Mbughi TV. Habari, kazi na sala.
Ya, mabibi na mabwana, hii ni Afrika Mashariki nchini Tanzania na tupo jijini Dar es Salaam. Tukisema kwamba Tanzania ina vipaji tunamaanisha kweli kweli kwamba Tanzania imejaliwa vipaji vya aina mbalimbali. Na leo tumefika kipande cha Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo leo tumefika hapa Dance Club na kukutana na kikundi kimoja kinachokwenda kwa jina la DTS Family, ambapo wamezidi kufanya vizuri sana sasa kwenye mtandao wa YouTube. Kama umetazama, kuna video moja ya dance ya Ololufemi ambayo imetrend vizuri kabisa katika wiki mbili zilizopita na imepata takriban views 130,000. Sasa leo tumefanikiwa kukutana na kikundi chenyewe ambacho kimefanya vizuri kupitia video hiyo hapo. Nimekukumbusha tu kwamba tupo jijini Dar es Salaam na tupo hapa Mwenge katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kusikiliza mawili matatu kutokea kwao. Na hapa tunakutana na the CEO pamoja na professional group, professional dancing group kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Na huyu ni CEO wa DTS Family ambaye atakwenda kutuambia ni nini utofauti wao ambao unazidi kuwaweka mjini na kuwafanya wazidi kutrend katika wiki mbili zilizopita. Master, mambo vipi?
Bwana poa poa.
Ya, mambo yako yanasemaje mzee wangu?
Mambo ni safi.
Kodi naona zimekaa, zimepangiliwa, zimetulia.
Amini kodi zimetulia. Si unajua unyama ni mwingi.
Ya, unaweza kuambia labda umma wa Tanzania unakwenda kwa jina gani?
Na kuna kwa jina kama la kwangu, jina kama la kwangu nafahamika kwa 2BD ya ndio CEO wa DWT Family.
Yeah, la kwako binafsi. Yeah. DWT Family. DWT inasimama kwa niaba ya nini?
DWT Family ni ambayo nasimama kama Dance with Tanzania.
Dance with Tanzania. Yes. Okay, sasa tumeangalia kwenye mtandao wa YouTube, tumeona video yenu ina trend na imefikisha views zaidi ya 130,000. Unadhani labda ni utofauti gani ambao unazidi kuwafanya mnazidi kufanya vizuri kila kukicha?
Bwana, kwenda kwanza kwa video yetu, tunamshukuru Mungu kwa mapokezi waliopokea huko, mafans wanaotufuatilia, kutuongezea subscribe, kutuongezea zile watch time zile. Tunapenda kwanza kuwashukuru. Na utofauti ni upo vipi? Kwenye tasnia yetu ya dansi tushazoea kufanya vitu ambavyo vile vinakuwaga vya kawaida. Mtu hapendi kujituma, afanye kitu kikubwa. Jua Watanzania wanapenda ubunifu. Kwa hiyo kuna content kali kali ndio huwa wanapenda. Kwa hiyo unapojituma unafanya content kali vile unajitoa, ndio watu wanapenda, ndio vitu ndio vinaenda kama vile unavyoona.
Ya, wadau mbalimbali wa tasnia ya entertainment au burudani wanaangalia live. Sasa mnaweza mkatuambia labda ni nini ambacho kinawafanya mnakuwa tofauti zaidi labda na dance group nyingine, hata kama mtu anataka kuwaajiri au kuwachagua, nini kinawaweka tofauti, kinawapa kipaumbele?
Cha kwanza kinachoweka utofauti ni ubunifu wetu kama unavyoona vile dance tunavyozifanya zizi ni kama dance fulani ambazo kama unavyoona zile music videos mtu anavyotengeneza zile ubunifu vile, ndio sisi kinachotufanya mpaka watu watufuatilie, wapende kitu tunachokifanya. Na hisi ni hivyo kwa sababu dansa wengi huku, niseme huku Tanzania, washazoea kushuti zile short video kama unazoona mtu kasimamisha kamera kacheza. Sasa zile zinakuwa zishazoeleka, kila mtu anafanya kwa sababu madansa wapo wengi. Kwa hiyo jinsi wanavyofanya vile vidude mtu anakuwa ashaikizoea, kwa hiyo anakuwa hapati mvuto. Lakini ukikaa ukitulia, ukitafuta content kali, ukatafuta ubunifu fulani, hem tufanye kama tulivyofanya sisi, tumefanya kama wanafunzi, kama tunafundisha kipindi kinaitwa Ololufemi. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni utofauti fulani ambayo Ololufemi imebeba kama ni kipindi, lakini umuhimu umebeba kama unakuta wengine walikuwa busy na mtu wake nini hivi. Kama yani inajieleza, lakini inajieleza vipi.
Ya, lakini pia kwenye kikundi chenu nimeona wadada ni wachache. Tuna mdada mmoja hapa, tunaomba tumsikilize na yeye. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ya, unakwenda kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Eva.
Kwa nini wewe ni mdada pekee kwenye hichi kikundi hapa?
Mi nafikiri kwanza imekuwa kama ni bahati kwa sababu mi sikuwa na mpango, japokuwa nilikuwa napenda kuingia kwenye vitu kama hivi, lakini imetokea tu ni bahati.
Yeah. Yeah.
CEO akaniona, then akapenda, then akaniita nifanye naye kazi. Sio kwamba watu wengine wapo, lakini wa kufanya kazi kama hii, sema tu bado hatujaona, ila tunahitaji sana tu.
Yeah. Na mtu wako unayemtazama kama mfano role model wako kwenye industry ya kudance ni nani? Maana sasa hivi tunaona kuna ma professional dancers wengi na mimi naona nataka kuwa professional. Unamwangalia nani kama mfano wako wa kuigwa?
Mtu ambaye napenda the way anavyo dance, Angel Nyigu.
Angel Nyigu. Ehe, labda una mpango gani sasa katika kuhakikisha kwamba unazidi kuwa bora na kumfikia yeye pale alipofika?
Mi nafikiri ni ubunifu tu unatakiwa kuongezeka. Kama unavyoona kila siku tunazidi kufikiria vitu vipya.
Yeah.
The way nyimbo zinavyotoka ndo the way akili zetu zinazidi kupanuka. So
Unawaambia nini wadau wanaohusika na haya masuala? Kuna tunasema kuna stakeholders, wale wawekezaji, lakini pia watu wazima wanaofuatilia masuala mazima ya burudani kwenye upande wa kudance. Unawaambia nini kwa upande wako wewe kama wewe?
mi nafikiri waangalie kwa makini, manake sasa hivi kuna vikundi vingi vya kudance na kila mtu anahitaji avutie upande wake.
Yeah. Yes. Yeah.
So mi nafikiri waangalie content ambazo tunazifanya.
Yeah.
Kiufupi tupo tofauti sana na wengine.
Kwa watakao kuhitaji kuleta mikataba upo open. Yeah, unakaribisha mikataba mbalimbali.
Yes, of course.
Okay. Yeah, lakini pia kuna mwamba mmoja hapa tunaona amedrip vizuri kabisa. Mwamba unaitwa nani?
Majina wananiita Kevi, Kevi, Kevi Big Misondo.
Yeah, unasimama kama nani kwenye hichi kikundi hapa?
Kundi nimesimama ni dancer, DJ pia mshauri, vitu kama hivyo unavyoona hapa, ni member.
Yeah. Kazi gani ni coming up next?
Coming up next.
Yeah, kazi gani inafuatia kwa sasa?
Nukikiwasha Dance Club hapa.
Ukiwasha Dance Club.
Ndio kitu
Tumetoka kwenye kutazama video ya Ololufemi, hiyo dance video. Sasa hivi ni video gani inafuatia?
Video inayofuatia sasa hizi tumefanya official dance video ya nani, nyimbo ya moto Lava Lava hii, ambapo leo ndio tulikuwa tunaifanyia kazi hapo.
Yeah. Tutegemee mambo mazuri.
Yaani nyinyi si tu, unajua yani ni kama chakula kinakuwa jikoni kinapikwa mnasikia harufu. Sasa nyinyi subiri kipakuliwe hapo.
Yeah. Okay.
Of course.
Yeah, brother, mambo vipi?
Kama kaa brother vipi?
Yeah, hey, tuambie, sema neno lolote bwana.
La, mimi nashukuru Mungu kwa hiki kipaji nilichogewa na ndugu zangu tunaofanya hiki kitu.
Yeah. Yes.
Tupo watu wengi tunafanya vizuri, so sisi makundi yapo mengi.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia kuna wengine wajiita sijui The Winner, sijui hivi na hivi, tupo wengi The Fighters Crew, nipo Chemical Kinondoni. Lakini Mungu ka bless katika kufight kwangu leo nipo hapa WT Family, nashukuru Mungu. Na waje wengine tunahitaji wenye vipaji kama hiki, hatuangalii kwamba uko hujui, sisi tunakupokea mpaka unajua unakuwa kama sisi, tuelevo mstari mmoja tufike safari moja hivyo.
Okay, brother, mambo vipi?
Poa poa.
Unaonekana una sura ndogo kweli mzee wangu. Una miaka mingapi?
Na miaka 19.
Una miaka 19 na unazidi kufanya vizuri sana ukiwa bado mdogo.
Ndio.
Okay, labda unaweza ukatuambia nini unajivunia kwenye DWT Family wewe pamoja na ndugu zako?
Najivunia tunafanya mazoezi pamoja nini umoja, tunafanya vizuri katika kundi letu, tunafanya mazoezi, tunatunga storm nzuri, tunacheza vizuri, hivyo tu.
Una maono gani kupitia kikundi chenu? Unahisi utafika wapi? Maono yako ni kufika wapi na kuwa dancer wa aina gani?
Maono yapo mengi. Nategemea kuwa mtu mkubwa huko mbele kama kina Chino nani. Kikubwa tu kufanya mazoezi na kumuomba Mungu atuwezeshe tuweze kufika.
Na uwekezaji wa kutosha. Yeah, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Kama kaa.
Oh kabisa.
Ehe, unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Nick Afro.
Unaitwa Nick Laugh.
Nick Afro.
Nick Afro. Okay, wewe ni kwenye hichi kikundi wewe una utofauti gani yani katika ubunifu wako? Wewe ni mbaya kwenye nini?
Mimi mbaya mwanangu kwenye afro mwanangu.
Kwenye afro wewe ni mbaya sana. Hapo baadaye utatuonyesha ubaya wako unaanzia wapi.
Nini?
Okay, labda unaweza kutuambia kwa upande wako role model wako ni nani kwenye upande wa dancing in Afro?
Mimi mtu nayemkubali bwana. Kuna jamaa anaitwa Chris Brown.
Chris Brown.
Huyo ndo mkali wangu muda wote. Yeah man.
Ehe, na umeweka mikakati gani labda kuhakikisha kwamba unakuja kuwa kama yeye, unakuwa nusu yake au unakuwa zaidi yake?
Of course ni effort, unatumia effort kubwa, mazoezi ya kutosha. Hivyo na fight na ndugu zangu hapa nini. Piga matizi ya kutosha, tafika tu. Mungu mwema.
Yeah, bado tunaendelea kupiga story taratibu na DWT Family na naomba nisogee kwa brother. Brother, mambo vipi?
Bwana poa.
Yeah, mambo yanasemaje mzee wangu?
Ah, mambo ni good.
Yeah.
Yeah, namshukuru Mungu.
Ehe, wewe kwenye upande wako unadhani labda kupitia sanaa nzima ya kudance Inaweza ikakupelekea ukawa na utofauti gani kwenye jamii yako inayokuzunguka? Kwa sababu tumeona kwamba baadhi ya wazazi wanaamini kwamba mambo ya kudensi ni uhuni, wameshikilia sana kwamba vijana wajihusishe na mambo ya elimu. Sasa ukiangalia kwa upande wako wewe, unahisi dance inaweza ikafanya maajabu na wazazi wakakubali kwamba kweli dance ni noma?
Yeah, of course. Unajua kwenye jamii nyingi za Kiafrika wazazi wengi huwa wanaamini kwamba labda kudansi, kuimba au kufanya sanaa yoyote katika umri fulani au maisha fulani ni kama uhuni, unajua? Ila kwa maendeleo ambayo sasa hivi tumeyafikia, teknolojia, utandawazi, sanaa inalipa. Sanaa inalipa, na ukiangalia kwa mfano hai Tanzania tu hapa tuna watu wanaofanya kazi kama tunavyofanya sisi za kudansi, tuna wasanii, tuna waimbaji, tuna wachoraji, tuna waruka sarakasi ambao sanaa zao zinawalipa, yani zinaweka sehemu fulani ambapo wanaweza kuendesha maisha yao. Kwa hata mimi naamini kwamba hii sanaa inaweza kunilipa na inanilipa vizuri. Kama unavyoona tupo kundi, tunaweza kujimanage, tunaweza kwenda sehemu kufanya kitu, tunaweza kujivalisha, tunaweza kujilisha. Kwa hii yote ni kwa sababu ya sanaa tulionayo, talanta Mungu aliyotubariki inatulipa.
Wazazi wanajua kwamba una dance?
Wazazi wangu wote wanafahamu na wanasupport pia.
Ya, wewe ulijulia wapi kwamba unajua kudance na ilikuwaje kuwaje mpaka ukajifahamu kwamba una kipaji cha kudance?
Nakumbuka ilikuwa ni kama na miaka 7 au miaka 8 kipindi ambacho nilitambua kama na uwezo wa kudance na kipaji cha kucheza, kwa sababu kitu ukiwa unakipenda na ni talanta yako, automatic ukiwa kwenye mazingira ambayo ni shawishi, supportive, unajikuta unaweza kukiafford. Kwa kipindi na miaka 7 au 8 nilikuwa kila ni ukisikia mziki napenda kujaribu, napenda kufanya. So nikajikuta automatic na nafanya. Pia nikiangalia mfano kwa watu ni role model wangu mpaka kesho ambao nawapenda nini. Kwa hiyo ni kila nikiangalia wanachokifanya nikikipractice kinakaa kwenye line, najikuta naweza kufanya kesho mpaka sasa hivi nakuwa naweza kucreate cha kwangu, kutengeneza style zangu, kudance, kufanya utofauti wangu.
Okay, kwa sekunde 20 hebu naomba uwashauri vijana ambao wana vipaji lakini wanaogopa kuvionyesha kwa jamii.
Mimi nawashauri vijana wote wenye vipaji tofauti tofauti wajaribu kuvionyesha, kwa sababu vipaji sasa hivi vinalipa na vipaji sasa hivi ni soko kubwa tu. Kwa kama mtu ana kipaji chochote, sio kudance tu, kama ni mwimbaji, ni mchekeshaji, ajaribu kushow up, ajaribu kuonyesha, kwa sababu vipaji sasa hivi vinalipa.
Asante sana. Big up bro, big time. Brother, mambo vipi?
Poa poa, inakuaje hapo?
Kama kawa, jina lako nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Kani Breeze.
Kani Breeze.
Yeah.
Yeah, bro, una dance.
Yeah, na dance.
Yeah, lakini una sura ya upole brother. Why? Yani kwa sababu gani imekuwaje kuwaje mzee wangu kajiingiza kwenye masuala ya kudance?
Yeah, bro, mimi nimejiingiza katika masuala ya kudance cause kwamba mimi mwenyewe napenda kudance. Alafu pia mimi ni fani yangu kudance. Ndio maana nipo katika dancing. Sasa kama kuna cha zaidi ya.
Yeah, wewe ni mbaya kwenye nini mzee wangu?
Mimi pale kwenye piano bro.
Kwenye piano huko vibaya. Na role model wako kwa upande wako?
Role model wangu mimi ni Chino Kid.
Yeah.
Yeah.
Miaka 5 ijayo unajiona wapi mzee wangu?
Oh brother, mimi najiona niko mbali sana.
Yeah.
Yeah, mikakati ipo bro, nimejipanga sana.
Mikakati ipo mzee?
Natumaini kesho na kesho kutwa kundi langu litakuwa kubwa, litajulikana mpaka huko mbele yani. Yeah.
Ya, mfano sasa hivi umepata mwekezaji ambaye anataka kukupa mkataba. Labda priority zako 5 ambazo zitakufanya upate ule mkataba, ni hebu unaweza kutajia hata 3 kwamba ni mipango gani ya kufanikiwa ndani ya miaka 5 ijayo?
Bro, hicho ni kitu ambacho mimi naamini kwamba hakuna mtu anaweza kusema priority zake kwa wakati huo, kwa sababu sijajipa yani mpaka atakapotokea huyo mtu ndo naweza nikasema. Kwa sababu siwezi nikasema mipango yangu afu mtu mwingine akaja, utakuta mwingine akaja kuivuruga hapo baadaye.
Pita nayo.
Yeah.
Wachawi ni wengi mjini.
Ni wengi mjini bro, kwa hiyo sidhani kama nitaweza kusema hapa. Hicho ni kitu ni siri yangu mimi. Kwa hiyo
Big time brother. Umetisha sana.
hamna noma.
Okay, tunamalizia na kwa CEO hapa, CEO wa DWT Dance with Tanzania. Brother, tumerudi kwako hapa.
Bwana.
Tunatamani useme neno, tunaamini kwamba dunia inawaangalia kwa sasa. Yeah, na inatamani pia kuna watu wanatamani kuwasaidia, lakini pia kuna watu ambao wanatamani kuwekeza kwenu. Unawaambiaje Watanzania au kwa ujumla unaokuangalia kwa sasa?
Kwanza cha kwanza kabisa naongea kwanza na mafans wetu wanaofuatilia. Naomba cha kwanza wasichoke kutufuatilia, wazidi kutusapoti mpaka sasa hivi YouTube yetu inaenda kulipwa, tunamshukuru Mungu. Naomba waane wasichoke, wazidi kutufuatilia, wazidi kutunga mkono. Na kuhusu swala hilo kama uliosema la watu kutusimamia, of course kwa sasa hivi hatuna management yoyote. Sisi wenyewe tu tunapambana pambana hivyo, kama unaona kodi tunavyovaa hivyo, tunajipambana, tunatafuta kodi wenyewe tunavaa, ila management Hamna, lakini kuna zile support za wana zile. Kwa leo tunaenda sehemu fulani, labda usafiri fulani, tunasapotiana. Kuna designer naye yupo kama namfahamu, anaitwa G Designer, anatusaidia sana kwenye mavazi kama mnavyoona vile, anatusaidia kutusupport. Imradi sisi tufikie lengo letu, tunapofikia sisi lengo letu na tuweze kutoka mtupa mkono. Tukiacha huyo, kuna director ambaye anatushuti. Ya, tunasapotiana hivyo hivyo, anajua jinsi ni nini tunachokifanya na anaelewa, kwa sababu sisi tunafanya vitu ambavyo viko tofauti sana. Kwa hiyo tunajua tuna lazima tutatimiza ndoto zetu.
Kwa kumalizia, tuambie mitandao ya kijamii mnapatikana vipi, lakini pia mtu akitaka kuwafikia address ya moja kwa moja, labda kama anataka kuja ofisini anafika kwa namna gani?
Yes, kwa mitandao ya kijamii Instagram tunatumia DWT Family vile vile, YouTube pia DWT Family, TikTok vile vile DWT Family, Twitter kwa sasa hivi bado, ila so soon tutafungua Twitter nayo tutaposti kazi zetu.
Toa shavu kwa wanao wawili wanaofanya kazi zizidi kusonga mbele mzee. Kwa mtandao.
Shavu la kwanza kwa mwanangu na mkubali sana ni G Designer ambaye anatunga mkono sana, ambaye anapambana juu na chini halali, anafanya mavazi tuzidi unaona kama hivi. Quality za kutosha. Cha pili, director wetu anaitwa Fochizo, na pia bila kumsahau Vishoda. Wote hao ni madirector ambao kila video huwa kuna director huyu kuna huyu. Kwa hiyo hapo wawili kuna Fochizo na Vishoda. Napenda kuwashukuru wasiache kutusupport sana ni mpaka mwisho tunapozidi kupambana. Hivyo chengine napenda kuwapa surprise mashabiki zetu. Kuna kitu tunakuja kukiachia soon ambacho ni cha tofauti sana. Yaani sijui niseme vipi. Naomba tu asikae mbali na YouTube. Kuna kitu kinakuja ni kizuri sana. Ni surprise sihitaji. Hivyo.
Okay, asante sana bwana. Ulikuwa na mimi Francis na tumeambiwa kwamba mambo mazuri yanakuja. New projects coming up right next. Enjoy.
This is MBUGHI TV. Habari, kazi na sala.